Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AJ Online TV. Karibu. Jina langu mimi ni Farida Saif. Niko hapa kuweza kukujuza maana ya sura An-Nisa, sura ya Qur'ani kwa wanawake. Sura An-Nisa imeteremshwa Madina na inatilia maanani zaidi masuala ya kijamii. Sura hii ina aya 176 na ipo katika juzuu 4 hadi 6 za Qur'ani. Imeitwa Nisa, wanawake, kwa sababu ina sheria nyingi kuhusu wanawake. Neno Nisa limerudiwa mara 20 katika sura hii. Miongoni mwa mada muhimu zaidi majadiliano katika sura hii, tunaweza kuashiria kuharamishwa kwa unyakuzi wa mali za wanawake, aya ya 19 mpaka aya ya 21. Aina tofauti za wanawake na sheria kuhusu ndoa nao, aya ya 127 mpaka aya ya 130, na tofauti za kisheria kati ya wanaume na wanawake, aya ya 32 mpaka aya ya 35. Sura pia inazungumza sheria kuhusu ndoa na mirathi, huku pia ikitaja baadhi ya nukta kuhusu swala, jihadi na kushuhudia. Qur'ani imetaja idadi kubwa ya haki za wanawake ambazo hazikujulikana wakati huo. Moja wao ni kutambua haki za fedha za wanawake. Sura inasisitiza kulinda familia kama sehemu muhimu zaidi ya kijamii, huku pia ikielezea ndoa kuwa ni jambo linaloweza kulinda jamii. Zaidi ya hayo, Sura An-Nisa inarejea hadithi mbili muhimu za kihistoria. Mojawapo ni kuhusu kiapo cha shetani na kumpoteza mtu, aya ya 118 mpaka aya ya 120. Na nyingine ni kuhusu upotofu wa Waisrael kama vile kumwomba Musa awaonyeshe Mungu ndama wa dhahabu, mauaji ya manabii na mashtaka dhidi ya Hazrat Maryam. Sura hii pia inawatahadharisha waumini juu ya njama za uadui wa maadui, ikibainisha haja ya kuwa na utayari wa kila kitu na kukabiliana na maadui katika nyanja mbalimbali. Kwa haya na mengine mengi, usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Hii ni AJ Online TV.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.